Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutuamini na kutufanya iwe sehemu sahihi ambayo unaweza kupata habari za kiburudani lakini za kimichezo. Hiyo ni heshima kubwa sana na nitoe shukrani za kutosha kwako na wadau wote wa Umela Media. Bana, inawezekana ulikuwa unajiuliza sana kuhusiana na kitu gani ambacho kimekuwa kikisababisha ukaribu kati ya Diamond Platnumz, msanii wa bara la Afrika kutoka lebo ya WCB Wasafi Classic Baby, pamoja na msanii ambaye anasimamisha brandi ya African Boy, anafahamika kwa jina la Jux, Juma Jux. Inawezekana ulikuwa unajiuliza sana kitu gani ambacho kinakuwa kinasababisha ukaribu baina yao. Sasa leo bana, nina story ya hawa wawili, na kabla sijakujuza ni kitu gani ambacho nimekisogeza kutoka kwa Jux pamoja na Diamond, ni kukumbusha kubonyeza neno subscribe ambalo litasomeka hapo chini na kwako litasomeka subscribed, ili wa kwanza kupata taarifa zetu muda tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tuwe tunaenda pamoja kabisa. Sasa msanii wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Jux amekuja kujibu maswali ambayo wadau wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na kitu gani ambacho kinakuwa kinasababisha na kuwa sana karibu na Diamond Platnumz, na amesema kwamba Diamond Platnumz wamefahamiana kibiashara zaidi na wala si kivingine, kwa sababu Diamond Platnumz ukicheki ni mshikaji ambaye anajituma sana licha ya kufanya mziki, lakini pia ana biashara zingine ambazo anakuwa anazifanya katika anakuwa anazifanya nje ya muziki, kitu ambacho kimemfanya Jux wakafahamiana zaidi. Kwa maana kwamba Diamond Platnumz ana kituo cha radio na TV, Jux akienea anamiliki kampuni ya African Boy ambayo inazalisha mavazi lakini pia Jux pia kwenye muziki vile vile yeye ni msanii mzuri tu. Kwa hiyo hata wakati wanatoa ngoma ambayo inaitwa Sugua, hiyo hapa memba Jux pamoja na Diamond Platnumz ndio kitu ambacho na chenyewe pia kiliwakutanisha na kuongezea ukaribu zaidi, unaona. Lakini pia katika masuala ya kibiashara kama ambavyo nimekujuza hapo awali, Jux ana kampuni ya African Boy, Diamond ana brand ya Wasafi Media. Kwa hiyo hawa hapa ni kama business partner, ambapo ni kwamba Jux anaweza kaenda kwa Diamond kwa sababu tu za ya promotion ya biashara zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wote wanakuwa wanafaidika. Lakini pia Jux anasema kwamba Diamond Platnumz bana ni kijana ambaye anajituma na anajielewa na anapenda sana watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kinamvutia zaidi na anatamani kuendelea kuwa karibu. Kwa hiyo hakuna kitu kingine zaidi ya hivyo hapo, biashara yani na kazi zaidi. Unaona bana, hebu kwanza tumtazame Jux namna ambavyo anaeleza kuhusiana na issue hii hapa.
Nadhani ni chemistry tu iko sawa, tunaheshimiana, kila mtu anajua mipaka yake ya kazi, kila mtu anajua anatakiwa afanye nini ili afanye nini. Ni msanii ambaye anajituma, ni mfanyabiashara, mimi pia ni msanii, ni mfanyabiashara. Most of the time mimi na Diamond tukikaa tunaongea labda kazi, tunafanya kitu gani. Hata urafiki wetu from the beginning ulianzia kwenye Sugua. Sugua ni kazi. Umeona watu wana nyimbo ambayo inaishi hadi leo. Cha pili tukikutana tena ni kazi kama hii tena nimefanya event. Yeye ana media, mimi nina brand kama mmoja wa sponsor, kama media partner kuhakikisha promotion inaenda vizuri. Na tumeshukuru Mungu jambo letu limeisha vizuri pia. Kwa hiyo as I can say ni mtu ambaye nje tu ya urafiki ni mtu ambaye tunasapotiana. Na naamini kama marafiki that's how it's supposed to be. Unapokuwa na platform yako, mwenzako anaweza akafanya kitu, anaweza kufanya nini ili muweze kusogea wote na kufika wote. So mara nyingi tumekuwa tukishauriana kwenye
Yes, nje na hiyo hapo nikukumbushe tu kwamba Jux kwa hivi sasa anafanya fresh kabisa na albamu yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la King of Hearts, ambayo kwenye digital platform inafanya fresh kabisa. Unaweza kupita Boomplay, unaweza kupita Audiomack, unaweza kupita Spotify, unaweza kupita iTunes na kwingineko, YouTube pia, kwa ajili ya kuifuatilia hii hapa album ya Juma Jux, na mambo yatakuwa fresh kabisa. Sasa kama kawaida bana, neno subscribe hapo chini lihusike sana na itakuwa fresh sana, lakini pia usisahau kutoa comment yako unazungumzaje kuhusiana na ukaribu wa Jux pamoja na Diamond Platnumz. Usisahau pia kushare post hii hapa ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Shukrani za kutosha sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.